Jumapili ya leo tarehe 21 mwezi wa 9 linasema hivi: Yesu anatenda ili jina lake litukuzwe. Anatenda nini? Au amekutendea nini? Kwa nini ili jina lake litukuzwe? Yesu ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa na kututendea mambo mengi. Yesu anatenda kusudi la Yesu kututendea mambo mbalimbali. Anataka jina lake litukuzwe. Anataka injili iweze kufika mbali. Amina. Pale ambapo muujiza mmoja ukitokea, watu wengi huokoka, watu wengi humjua Mungu. Vile ambavyo Mungu amekutendea mambo mengi, ndivyo umeendelea kumpenda Yesu siku zote, ndivyo umeendelea kusimama na Mungu siku zote. Kwa sababu gani? Alitenda. Wangapi wamewahi kutendewa na Yesu? Huyu niliyotaka kuzungumza leo. Kila mtu ana shuhuda ya kwamba amefanya nini? Ametendewa. Na alipokutendea ni sawa na kusema alikutia moyo, kwamba amenitia moyo, nilikuwa siwezi, nilikuwa sina majibu, lakini Bwana amenitendea. Bwana anataka akikutendea mrudishie Mungu utukufu. Kila muujiza ambao Bwana anatenda kwenye maisha yetu, kusudi kubwa ambalo Mungu analitaka tumrudishie Mungu utukufu, na si vinginevyo. Si muujiza wa kujisifu kwamba ni mimi. Unasikia mtu mwingine anasema, darasani nilikuwa vizuri bwana, usifanye mchezo. Sio wewe, ni Mungu alikusaidia. Kuna wenzio wamesoma na walikuwa darasani vizuri na wametoka na kazi hawajapata. Lakini wewe darasani ulikuwa unapiga chabo na ukakopia mpaka siku ya mtihani ulikopi kwa wenzio, lakini uliowakopia hawajapata kazi. Wewe umefanya nini? Umepata kazi. Kuna wengine walikuwa na akili nzuri sana darasani, lakini akili ya maisha hawana. Unakuta anaingia mtaani haelewi, hata mwambie biashara hajui. Lakini wewe leo unafanya biashara si kwa sababu una akili sana. Ni upendeleo tu, Mungu amekuweka hapo. Mrudishie Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hii kuna watu walikuwa na majina makubwa mazito, lakini walipita hawakuweza kufanya chochote. Lakini wewe una jina la kawaida, lakini unafanya vitu vinaonekana. Mrudishie Mungu utukufu. Mungu anatenda ili jina lake liweze kutukuzwa. Kuna mambo mengi Bwana ametenda kwenye maisha yetu, hatujawahi kumwambia Bwana ametenda. Tumenyamaza tukayaona ni ya kawaida, tukaona ya kawaida, lakini kumbe Mungu anastahili afanye nini? Arudishiwe utukufu. Juzi kuna mahali nilikuwa naongea na mtu mmoja. Kuna kipindi alipata, ilikuwa ni serious case. Alikuwa akafanyiwa operation. Tena operation ya nini hii inakuwaga hapa? Ile wanasemaga imejaa mchanga. Appendix. Imemtesa zaidi ya miaka 4. Mimi nilipopokea hiyo kesi nikaambia hiyo kesi naiona kama sio kesi yenyewe. Hii kesi itaisha. Wakafikiri mzaa. Nikaomba naye kwa njia ya simu, alikuwa anaenda chuoni. Nikaomba naye kwa njia ya simu. Ile hali katulia, akaenda chuoni akafanya mtihani, akarudi. Akapangiwa tarehe ya kufanya operation na daktari wake. Mimi siku hiyo nikaenda nyumbani kwao. Nilipokwenda nyumbani nikaomba naye. Toka nilipoomba naye mpaka hivi ni miezi 5 operation iliahirishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumshangilia Mungu kwa makofi. Kwa sababu tayari walikuwa wameshaandaa pesa za operation ili watoe nini? Wafungue mshono wa appendix. Lakini nikaomba nikakataa, nikabatilisha. Juzi nimekutana naye yule binti, nikamuuliza, Wewe ulikuwa na kesi ya hospitali wewe ya operation? Ndio. Imeenda wapi? Yani toka siku uliponiombea, yani nimepona mpaka leo, sina tena ile shida. Ilikutesa miaka mingapi? Imenitesa miaka 4 toka nikiwa form 3. Leo yuko chuoni. Ndio amekuja amefanyiwa operation na Roho Mtakatifu. Nikamwambia ulikuja madhabahuni kumwambia Mungu asante amenitendea. Niko busy, niko na mambo mengi shuleni. Nikamwambia wakati ulikuwa na ratiba ya daktari, ulikuwa unaenda mara mbili mbili, daktari akikwambia ulikuwa unaenda kila wakati, unaenda ku attend roll. Leo Bwana amekutendea, uko busy darasani. Nikamwambia mnahitaji kuwa makini. Ipo siku Mungu akiondoa mkono wake utakaa chini, utamtafuta. Tusiwe watu wa kutaka tu kulia muda wote Mungu, Mungu, lakini Mungu akikutendea unanyamaza. Huoni kama ni jambo yani la ajabu ambalo Bwana amekutendea. Ni kama unaona unastahili. Ona ustahili. Ona ni Bwana amefanya nini? Amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanatendewa mambo mazito lakini hawasemi, wananyamaza nayo kimya. Waswahili wanasema amekalisha, amekalia nayo chini, ameabwatikia huko chini. Unaficha muujiza ambao Bwana amekutendea, unamruhusu adui akutandike la pili. Nikwambie kwamba Yesu anataka utukufu. Nikwambie Yesu kwamba anataka kushukuriwa. Yesu anataka kushukuriwa eti. Yesu akikutendea hata kama hautashukuru kwa kiwango hicho, lakini anataka umwambie namshukuru Mungu. Simama mahali mrudishie Mungu utukufu kwamba ni Bwana ametenda, ni Bwana amenisaidia hata kwa kidogo. Kama utakuwa mwaminifu kwa madogo, basi makubwa utakuwa mwaminifu zaidi. Kuna mtu ananielewa? Yaani kama umeweza kupona UTI, basi jua hata HIV anaweza kukuponya. Kama unaweza kuponywa kwa malaria, ni dawa tu ziliniponya. Nilipokunywa ile dozi ya malaria ile, wakaniambia nina malaria, nilipokunywa nikapona. Subiri, kuna wenzio Temeke pale, malaria 2 imewaondoa. Wewe malaria 5 umepona, unasema dawa ya malaria nilikunywa alikuwa nzuri sana, ni dawa ya kutoka nani? Ni dawa ya Kenya ile ya malaria. Wewe ni dawa ya Kenya ya malaria, ni mkono wa Mungu umekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuna vitu ambavyo Mungu anafanya, alafu ona katikati ya hili jambo ni mkono wa Bwana umetusaidia. Jua kumrudishia Mungu heshima na utukufu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jifunze kumshukuru Mungu. Ikiwa tu sisi wazazi, mimi Victoria hapa spendi nikapika chakula nikakuandalia chakula, yani nimemaliza muda wangu mzima, nimepika chakula, nimehangaika, nimeungua, changamoto nyingi, nimeweka mezani. Unafika mezani unakula kama nyau. Afu kishatoka, afadhali hata nyau akitoka anasema nyau nyau nyau, analala mbele. Unakula hata asante usemi. Nakasirika kweli. Yaani nakasirika. Mimi tu nataka mtu aniambie asante kwa chakula. Hata kama ni kibaya, sema asante kwa chakula kizuri, kanitukanie mbele ya safari huko. Lakini nimefanya nini? Nimepika, si nimepoteza muda wangu kupika. Kwa nini usinishukuru? Sasa Mungu je, anayetutetea na mengi, anayetulinda na mengi. Unalala saa nyingine hata huwezi kuomba. Ukiamka asubuhi unakurupuka kama kipepeo. Nimechelewa, ratiba zangu ngumu, nimechelewa. Hata kusema Mungu nakushukuru kwa kunilinda bure. Ushukuru. Unakurupuka tu. Kesho ataruhusu wachawi wa kijiji waje wakukabe saa 2:30 mapema. Ndipo utakapokuwa na mkesha nyumbani kwako, napiga wachawi, na bomoa wachawi, na ngoa wachawi, kwa sababu umekosa kumshukuru Mungu nini asubuhi ulipoamka. Kwa sababu hauoni thamani ya kufanya nini, ya kumwambia Mungu asante. Mungu anataka utukufu. Chochote Mungu akikutendea, nataka utukufu. Niandikie Luka 17 mstari wa 17. Niandikie Luka 17 mstari wa 17, afu mtu mwingine aende Marko 5 ule mstari wa 25. Kama sikusoma nitasikia.
Luka
Luka 17 mstari wa 17, mmoja tu.
Biblia inasema Luka sura ya 17 mstari wa 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi?
Amina. Yesu alikutana na wakoma. Wakoma walikuwa wanatengwa kabisa kabisa katika mji, wanapita mbali na watu wenye akili zao wazima wazima ambao hawana tatizo. Lakini siku hiyo walipojua kwamba Yesu amesimama upande wa kule, wakampigia Yesu kelele, wakamuomba Yesu awaponye, wakamuita Yesu awarehemu. Yesu akawarehemu, akawaponya. Walikuwa wangapi? Walikuwa 10. Waliorudi kusema asante walikuwa wangapi? Alirudi Yesu akamuuliza, mlikuwa 10, na kama mlikuwa 10, wengine wako wapi? Wameenda wapi? Ina maana hawajaelewa thamani ya hiki nilichokifanya, hawajaona umuhimu wa haya niliyowatendea, wamelala mbele kwa mbele. Inawezekana ni mmojawapo huko hapa ndani, umeshatendewa mambo mengi, lakini umenyamaza nayo kimya, kana kwamba unaona nikisema kuna mtu mmoja alisema, yani ukizungumza ni kama umeinua jaribu jingine. Ni uongo, tena ni uongo wa kiganga wa kienyeji. Mungu wetu hayuko hivyo. Kama ingelikuwa hivyo, Mungu asingelitaka kuuliza kwa huyu mtu kwamba wale wengine wako wapi. Sehemu ya ibada ya shukrani ni sehemu ya kumrudishia Mungu utukufu. Mungu anaona thamani, umemuelewa kwamba amekufanyia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Akawauliza wale wenzio wameenda wapi, na wewe umerudi peke yake? Unategemea alinyamaza? Yesu alimbariki sababu walikuwa close, wanaongea ana kwa ana. Mida ile walikuwa wako kule, lakini huyu sasa wanazungumza naye, alitendewa zaidi. Unapofanya jambo lolote, umeenda mbele za Bwana, umemuomba Mungu, na tuna bidii ya kufunga na kuomba kwa ajili ya Mungu anitendee, Mungu anitendee, Mungu anitendee. Alafu Mungu akikutendea, hurudi kwa maombi ya kufunga tena, kwamba Mungu, nimekuja kwa maombi ya kukushukuru, ninafunga siku 3, ninaomba kwa ajili ya hili, ninaomba kwa ajili ya hili. Nani mwaminifu hapa? Nyoshe kidole kwamba niliomba siku 7 kwa ajili ya hitaji langu, lakini Mungu aliponitendea nikaingia tena siku 7 za shukrani. Uliyeokoka mbinguni unaenda, nyosha mkono juu. Unaona tulivyoadimu. Lakini ibada ya shukrani mbele za Mungu ni ya thamani sana. Ndio maana anauliza, hawa niliwatendea wote, kwa nini umekuja peke yako? Mrudishie Mungu utukufu kwa mengi ambayo Mungu anafanya kwenye nini? Kwenye maisha yako. Anatutendea mengi sana. Unapomshukuru Mungu unaruhusu kufungua mlango mwingine tena wa baraka. Unapomshukuru katika hili unaruhusu tena Mungu akutendee jambo jipya tena. Vile unaponyamaza ndipo unanyamazisha miujiza yako, mbingu yako inyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatenda mambo mengi ili kuturudishia utukufu. Naomba unisomee ile Marko 5 na ule mstari wa 24 pale mpaka nitakwambia.
Biblia inasema, Marko 5:24, akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga.
Karibu.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokuzongasonga, na wewe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Alipokutana ana kwa ana na Yesu akamwambia, binti, wewe relax, uwe na amani, enenda zako, usiwe na msiba wako tena. Lakini kama alitaka kuondoka, na huyu mama alitaka kuchomoka, kwa namna ninavyosoma alikwenda kwa nyuma nyuma, kimya kimya, alafu alipogusa lile vazi akataka kuteleza. Lakini Yesu akajua kwamba kuna jambo linatakiwa litolewe hapa, lisikiwe, ili utukufu mrudie nani? Mrudie Mungu. Hili lilikuwa ni jambo kubwa. Hawa kina mama ni wengi, watu hawa ni wengi, wanatendewa, tunafunguliwa, Mungu, tunapokea mambo makubwa ambayo Bwana anatutendea, lakini tunanyamaza nayo kimya, hatusemi. Yesu akasema, mimi wewe nitanyoka na wewe. Nimekutendea na ninahisi kabisa nguvu zimenitoka, alafu nataka kukimbia. Akasema hapana, kuna mtu amenigusa. Wakamwambia hapana, hakuna. Akasema kuna mtu amenigusa. Mguso nilioguswa si wa kawaida. We Petro nyamaza. Kuna mguso usio wa kawaida, nimeguswa. Ninajua nikiguswa mguso wa kawaida sina shida, lakini mguso nilioguswa ni mguso wa hatari. Nimesikia kabisa kabisa kizunguzungu we. Yule mama alivyosikia maneno Yesu anasema, akasema hapa imekula kwangu. Akajitokeza, akaamua kuanguka chini na kusema ni kweli. Ndipo story inatokea. Kila mmoja anasema ha, huyu mama ni kweli. Na nahisi yule mama alivaa juba, maana wenzetu wa mashariki ndio mavazi yao. Na alipenya penyaje? Kwa sababu yule mama alifahamika kwamba huyu mama ana tatizo. Nyumba ile jamani, yule mama miaka 12 ameshakuwa maskini, kauza kila kitu, kateseka, madaktari wameshindwa, waganga wa kienyeji amepeleka mpaka sijui kwa kina nani amepelekwa, sijui majina yote, akina Sangoma wote amewamaliza. Hivi mgonjwa akiwa kijijini ambaye ameugua kwa miaka 12, hivi jamani, kuna siri hapo? Si kila mmoja anafahamika. Jamani, mwenzetu mama fulani anateseka, huu ni mwaka wa 5, walimjua. Sasa siku hiyo kwa Yesu, niletee juba, liko wapi? Akavaa kininja mwanangu, akasema naenda. Yalipomkuta ilibidi kila afanye nini? Atoe. Hii jamani, mwenzetu, jamani mama nani, jamani sijui, wakamtaja majina. Ha, ni fulani, Bwana amemfanyia nini? Amemtendea. Lakini silikuwa limefichwa. Angeenda nyumbani, sangekaa kimya kimya, angejua saa ngapi. Lakini mpaka limeandikwa kwenye Biblia, lilikuwa ni jambo la maana ambalo leo tunajifunza. Usikalie muujiza ambao Bwana amekutendea, unaleta utukufu kwa mtu mwingine, unaambukiza kwa mtu mwingine. Kuna miujiza ambayo Mungu anaitenda, tunajua kabisa hili jambo si kwa akili ya kibinadamu, hili ni mkono wa Mungu umehusika. Yaani hapa asingelikuwa Bwana, mimi nisingetoboa. Hapa ni Bwana. Mwambie Mungu nakushukuru, mwambie Mungu asante. Huyu mwanamke alitaka kulala mbele. Yesu akasema mimi napendaga watu wakinishukuru, wakiheshimu kazi ninazozifanya. Mwanamke akasema ni kweli, nilikuwa na tatizo, lakini Bwana nilipogusa vazi lako tu nimepona. Wengi tumeingia kwenye maombi ya mfungo na Bwana ametutendea. Wengi tumeingia kwenye maombi ya mkesha tukatoka na majibu. Wengi tukaingia kwenye maombi tu ya kuomba bila hata kufunga, lakini tukadhamiria ndani ya moyo ya kwamba nitakwenda kwa Bwana, nitamlingana Mungu, nitasema na Bwana. Na ulipotoka kwenye yale maombi, Mungu alikujibu. Umepokea hicho ulichokipokea. Lakini baada ya kupokea umenyamaza kimya, unasema si niliomba, niliomba.
Hata kama uliomba sirini, sema ili Bwana ainuliwe, utukufu umrudie Bwana. Wangapi wanaenda kwa waganga kwa tatizo hilo hilo lilo nalo, wameharibika, lakini wewe hujaenda kwa mganga, umemng'ang'ania Mungu na Mungu amekuwa ni mwaminifu. Mrudishie Mungu utukufu ili Bwana atende jambo jingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndani ya jina la Yesu umejaa uweza. Ndani ya jina la Yesu umejaa mamlaka, imejaa mambo ya kutisha. Jina la Yesu tumepewa ni key master ya kuweza kufungua lolote. Usione ulichotendewa ulistahili kutendewa. Uliona hicho ulichotendewa umestahili kupiganiwa. Hapana, Bwana amekutendea ni neema tu. Ulipopita wewe, ulipovuka wewe, kuna wenzio wamedumbukia. Ulipohamia upande wa pili, kuna wengine wameshindwa. Mlima uliopanda wenzio waliteleza. Sio sisi wajanja, ni Bwana anatusaidia, ni Mungu anatutetea. Kila muujiza ambao Bwana anautenda kwenye maisha yetu, anataka arudishiwe utukufu. Usibaki wa kwako hivyo ulivyo, mwambie Mungu, hivi nilivyo mimi sikustahili, ni wewe umenistahilisha. Hivi ninavyotembea ni wewe umenistahilisha. Mwahi kukutana na vilema wewe? Mwahi kukutana na vilema? Kuna walemavu alafu wamejikubali, lakini unavyoona anavyotembea. Kuna baba mmoja nikutana naye Kariakoo, machozi yalinitoka. Yule baba mvua zimenyesha, alafu anatembelea ni tumbo, anatembelea tumbo. Nimekutana naye zaidi ya mara mbili hivi maeneo ya Shimoni kule. Nilisimama nikalia machozi, nikasema, Mungu, hivi mimi ninajivuna nina nini? Hivi kwa nini uliniumba mimi vizuri, alafu huyu umemuumba kwa namna hii, alafu anapita hebu Shimoni kipindi cha masika, anatembelea tumbo, anaomba msaada. Nilichokiona mahali nimesimama, machozi yananitoka. Niliona kila mtu aliyemuona yule baba alizizima. Sikuona wakimpa 200, niliona 1000, niliona 5,000, niliona 10,000 akipewa yule baba, alafu ana moyo wa shukrani. Asante na washukuru, asante na kushukuru, asante. Alafu ni mtu mzima. Alafu mimi na wewe tumeshindwa kujikubali. Mimi na wewe tupo tu, tunaendelea tu, tupo tu. Alafu hata kusema asante kwa Mungu kwa hivi nilivyo, unalinga. Mwabudu Bwana unalinga, mtumikie Bwana unalinga. Hivi hujaenda Ocean Road? Wangapi wameenda Ocean Road mwaka huu karibuni? Toka Januari mpaka hapa. Umeenda Ocean Road? Umeenda ni wewe peke yako, umeenda ni wewe. Wote hamjai enda Ocean Road. Ndio maana unalinga. Ndio maana unajiona wewe wa maana. Wangapi wamelazwa mwaka huu? Umeenda Temeke, umeenda Zakiemu, umeenda Muhimbili, umelazwa wewe mwenyewe. Nyosha mkono. Ni kwa sababu uko kwenye giza.